Yes, kama ilivyo kawaida kwetu sisi Nyundo TV, lengo letu ni kukupa habari mara tu inapokuwa imetokea, iwe ndani ama nje ya nchi. So unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na YouTube ya Nyundo TV. Kaa karibu kwa kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na ku turn on notification ili tu wa kwanza kupata taarifa mara tu tunapokuwa tumeposti habari zetu. Na kama utakuwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na mitandao ya kijamii, ni wazi utakubaliana na sisi kwamba moja ya habari ambayo imekuwa imechukua nafasi kubwa sana ni kuhusiana na kifo cha mcheza basket maarufu sana nchini Marekani, Kobe Bryant. Nyota huyu wa mpira wa kikapu nchini Marekani alifariki dunia kwenye ajali ya ndege iliyotokea asubuhi mwa siku ya Jumapili ya tarehe 26 kwenye mji wa Calabasas uliopo kusini mwa jiji la California. Yes, kifo cha Kobe Bryant kimeambatana na kifo cha binti yake ambaye anajulikana kwa jina la Gianna Maria mwenye umri wa miaka 13 pamoja na watu wengine 7 ikiwemo rubani wa ndege hiyo, na hakuna taarifa yote ambayo inasema kwamba kuna mtu yote ambaye amenusurika kwenye ajali hiyo ama kujeruhiwa. Hivyo basi inapelekea kuwa na idadi ya watu 9 ambao wameweza kujumuishwa kwa kufariki kwenye ajali.
Kutokana na kifo hiko cha nyota huyo wa mpira wa kikapu nchini Marekani pamoja na binti yake ikiwemo watu wengine 7, imepelekea mamilioni ya familia nchini Marekani na duniani kwa ujumla kuendeleza maombolezo.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.